Utalii una mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa Tanzania. Ukichukua sekta ya utalii peke yake inachangia 17% ya GDP ya nchi. Lakini ukichanganya na misitu, sasa kwa maana ya wizara nzima, inachangia 21%. Hii 17% ndio inatusaidia kujenga barabara, inatusaidia kujenga shule, inatusaidia kujenga hospitali, inatusaidia kutoa elimu bure na huduma nyingine za jamii. Yaani kiufupi ni kwamba tukiondoa kabisa sekta ya utalii tutakuwa tumeathiri bajeti ya nchi kwa 17%. Sasa tunachokitaka sisi tuweze kuongeza ile 17% iongezeke zaidi. Tuna uwezo wa kufanya vizuri, na ndio maana tumekutana hapa ili tujadili jinsi ya kufanya vizuri. Lakini pia sekta hii inaajiri watu zaidi ya milioni 1.5. Ukifuta, maanake umefuta ajira za Watanzania milioni 1.500,000. Lakini sekta hii inachangia 25% ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo robo ya fedha zote za kigeni inatoka kwenye sekta hii. Gavana kule akijisifu kwamba ana reserve ya kutosha ya fedha za kigeni, robo ya sifa zile zimechangiwa na sekta hii. Kwa ni sekta ambayo tunapaswa tuichukulie kwa uzito wa kipekee sana. Tunapotafakari kwamba tutafikaje watalii milioni 5, mimi nimejaribu kuweka mapping kwamba hiyo milioni 5 ndo sasa watalii milioni 5 kwa mwaka ni sawasawa na watalii 417,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hapa wadau tujiulize, tutafikaje hiyo takwimu ambayo ni sawa na watalii 13,699 kwa siku. Ni wazi ili tufikie hiyo takwimu lazima kuna changamoto kutoka kwenye regulatory authority nyingi tuziangalie. Lazima tufanye usafiri wa anga hasa kutoka nje kufika Tanzania uwe wa bei nafuu zaidi. Na hili niombe ndugu zetu wa uchukuzi hapa na aviation, hebu tuiangalie KIA kwa jicho la kipekee. Sisi wa maliasili tunajaribu kutafakari tunawezaje kuifanya KIA kwamba special tourist free zone. KIA ni uwanja mkubwa sana kwa maana ya runway. Kwa nini Mwalimu Nyerere alijenga pale? Ni wazi ilikuwa ni kukuza utalii katika Northern Circuit. Je, tumeishi ndoto za Mwalimu Nyerere? Au tunataka tuchukue KIA sawa na Dar es Salaam, KIA sawa na Mwanza, KIA sawa na Mbeya, KIA sawa na Mtwara? Hebu tulitafakari hili ili tuwezeshe angalau tupate ndege isiyopungua 10 kila siku KIA za kutoka nje. Kwa kufanya hivyo, italazimika sisi tujitafakari kama serikali, ikiwezekana kufuta tozo kadhaa pale KIA. Katika vita ya kiuchumi lazima kuweka mkakati, lazima ujue adui yako ni nani, na sisi tunamjua adui wa KIA ni nani.
Au mimi nataka nimseme hapa, itakuwa majungu. Adui wa KIA tunamjua. Lazima tujipange aviation sector, mtushauri tufanye nini kitu special kwa ajili ya KIA ili ndoto za Mwalimu. Alafu mkumbuke kwamba KIA ile yote ilikuwa ni game controlled area. Kwa hiyo ina uhusiano sana na Wizara ya Maliasili na